Tanzania kwa kiasi kikubwa inatumia bidhaa kutoka nchi mbalimbali duniani, China ikiwa ni miongoni mwa nchi hizo. Na sasa inaweza ikawa shubiri kwa wanunuzi wa bidhaa hizo, hususani hawa wa chini, kutokana na uwepo wa madai ya kupanda kwa gharama za usafirishaji ambazo zimetokana na sababu mbalimbali.
Ni siku ya pili sasa tangu kumeanza kushuhudiwa kwa matangazo katika mitandao mbalimbali ya kijamii yaliyotolewa na kampuni za usafirishaji mizigo kwa njia ya meli, yakionyesha nia ya kupandisha gharama za usafirishaji kutokana na uwepo wa changamoto hizo. Sababu zinazotolewa na kampuni hizo za usafirishaji zote zinafanana, ambapo Azam News imezungumza na kampuni ya Mocago ili kujua undani wa kadhia hiyo.
Freight zimepanda kutoka dola 2800, 3000 mpaka kufikia dola 800 kwa kontena moja kutoka China kuja hapa nchini Tanzania. Sababu za kufanya freight ipande kiasi hichi, mojawapo ni kuongezeka kwa bei ya containers huko South America kwenye nchi kama Brazil. Kwa hiyo vessels nyingi, yani mashirika mengi Maersk, PIL na mengine yanaelekeza meli zao huko kwa sababu ile margin wanapata ni kubwa kidogo. Sababu nyingine pia ni vita, kwa hiyo meli nyingi zinahitaji kupata escort kupita Red Sea na sehemu zingine. Sababu nyingine pia meli kuchelewa kwenye baadhi ya port Africa. Meli inafika Africa within 24 to 28 days, lakini inakuja inakaa for more than 60 days or 50 days. Sasa hawa wenye mashirika ya meli wanaona is better meli zao zikaenda huko South America ambako wanapata margin kubwa ukikompare na huku kwetu.
Wafanyabiashara hapa ndio wahusika wakubwa ambao wanasema tayari wameshaanza kuonja machungu ya kupanda kwa gharama hizo za usafirishaji, huku wakihofia kupoteza wateja wao, hususani wale wanaotoka nje ya nchi kwa ajili ya kufuata mizigo nchini.
Meli ikikaa wiki moja pale, maana yake ni zaidi ya dola 100,000. Unafikiri wale wanazitoa wapi? Maana yake wanaongeza charges kwa mlaji, na ndio kisa cha freight kupanda juu kwa bandari yetu ya Dar es Salaam. Meli inatoka kule inakuja inafika hapa, inachukua hapa siku 21, haijadoki, haijafanya offloading. Wale wenye meli wanakula hasara. Sasa wakawa wanasema kuliko kugomea kwenda, basi tuchaji haya.
Chama cha mawakala wa meli za mizigo Tanzania TASAA nao wanakiri kuwepo kwa ongezeko hilo, lakini sio kwa kiasi kikubwa kama wanachokisikia maeneo mbalimbali.
Rate hazijawa kubwa sana, japo kuna ongezeko kwa sababu ya meli zinazunguka. Ongezeko lipo kwa sababu ya usalama wa kupita pale, hawapiti tena, wanazunguka South Africa. Kwa hiyo kwa sasa hivi hatuko na hiyo hali mbaya sana.
Tukamtafuta mkurugenzi wa mamlaka ya bandari Tanzania TPA ili kupata ufafanuzi juu ya swala hilo, na tumezungumza naye kwa njia ya simu, na anasema awali safari ilichukua muda wa siku 36, lakini hivi sasa inatumia siku 54, na hivyo kulazimika meli na makasha kusubiri kwa muda mrefu.
Tulipokea taarifa kwamba kampuni kama tatu za meli zimepandisha gharama nafikiri zaidi ya mara nne au tano ya kusafirisha mzigo kutoka China kuja Dar es Salaam. Sababu inayosemwa ni ushushaji katika bandari ya Dar es Salaam, lakini bado napenda kuhakikishia tu kwamba tumeendelea kuimarisha ushushaji na tunadhani ndani ya kipindi cha wiki 2 au 3 kutakuwa kuna improvement kubwa sana. Sio tu kwamba gharama zimepanda, lakini hata uwepo wa meli zenyewe na makasha haupo. Mategemeo yetu ni kwamba hili si tatizo ambalo litakaa muda mrefu. Baada ya haya makampuni ya meli kujipanga, gharama hizi lazima zitashuka. Lakini unaweza ukasema kwamba kwa nini kwa bandari ya Dar es Salaam? Tukumbuke kwamba bandari ya Dar es Salaam imekuwa ikipokea mzigo mwingi zaidi. Kwa hiyo mzigo ambao mwingi unaotoka China au unatoka hapa kwenda China ni mwingi kwa kulinganisha na bandari nyingine ambazo tunashindana nazo. Kwa hiyo sehemu ya kwanza ambapo unaweza ukapandisha, kwa sababu kumbuka pia hii ni fursa ya kibiashara kwa haya makampuni ya meli. Kwa hiyo sehemu nyingine ambapo unaweza ukapandisha bei kwa urahisi ni kwa mizigo ambayo inakuja Dar es Salaam. Lakini kama nilivyosema, hilo ni tatizo la muda mfupi, lakini pia na sisi pia tumeanza kujipanga kwa kuyachagua makampuni machache ambayo sasa yale tutayapa priority berthing, kwamba tutayapa umuhimu katika kuingia bandarini yale ambayo yatakuwa yametoza Bei ambazo ni za chini. Hiyo ni hatua ya muda mfupi, lakini vile vile niseme tu kwamba mitambo mingi ambayo imeletwa na mwendesha bandari sasa hivi tunategemea kwamba itaanza kuwashwa kwa sababu ilikuwa ipo kwenye kuiunganisha, itawashwa kuanzia wiki hii, na tunategemea kwamba muda wa kuhudumia meli utazidi kupungua.
Hii siyo mara ya kwanza kupanda kwa gharama hizi, kwani hata katika kipindi cha COVID-19 hali ilikuwa kama hii, lakini sio kwa kiasi kikubwa kama inavyotajwa sasa. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.